Kenya tumekuwa tukirealize that for the longest time sahi, for the past few years, miaka tuseme kama 3 years ago ilianza, foreigners wanatoka nchi za wenyewe wanakuja nchi ya Kenya na wanakuja wanakuwa registered kama Kenyans hivyo rahisi, na wanakuja in huge numbers. Kenya has always welcomed refugees. We have always known that. Tumekuwa na refugee camps always in Kenya. All our neighbors ambao wamekuwa na vita, tumekuwa tukiwa welcome Kenya. But for the past few years, wadau, kumekuwa watu wanakuwa wanaingia Kenya na rate ambayo ni kubwa sana. Ukiangalia wa Rwanda, wa Burundi, wa Congo, wa Somali, wa Sudan, wamekuwa kiflood Kenya na rate ambayo hawajakuwa kiflood nayo before. Na mimi nataka nikwambie kitu moja, Mkenya mwenzangu. Hii topic mimi lazima nitaiongelelea, hata kama najua some of you mko shy kuiongelelea. Sasa hivi kama wewe ni Mkenya ukizunguka Kenya, utarealize ukiangalia nchi ya Kenya, town, ukitembea town, wale watu wanafanya tu biashara tudogo tudogo ni wa Rwanda na wa Burundi. Hao ndio watu wanauza chai, siku hizi wanafungua mpaka tu viosk, kuna tu vinyozi, hao ndio wanafanya hizi biashara za kupika kwa mahoteli. Unapata wanaandika andiko tu kazi. Okay? Na sasa hata wako Nairobi peke yake wameanza kuingia mpaka mashinani. Ukienda mashinani unapata kuna watu huko huko, ukisikia ile Kiswahili wanaongea unasikia Kiswahili si hapa. Kuna group ya pili. Group ya pili wa Kenya ni Wasomali. Wasomali, wadau, mimi nataka nikwambie hivi. Hii topic ya Wasomali, wajua sisi kama Wakenya, nimekwambia shida yetu kama Wakenya ni ati tunapenda kujifanya tuko we are too good. And that is one of the problems we have as Kenyans, that even when we have a problem ambayo tunaangalia tunaona hii problem in the next few years itakuwa shida kabisa, tunataka kujifanya tunaikanyaga polepole. Mimi nitakwambia ukweli, Mkenya mwenzangu. Nitakwambia ukweli. Na ukweli ni hii. Sisi kama Wakenya, ili to increase numbers zetu kama citizens of Kenya, okay? Ili to increase numbers zetu, the only way to increase numbers ni kuzaa, ni kuzaana. Lakini mimi nataka urealize hii group ambayo inajiita ya Wasomali, hii group ambayo inajiita ya Waburundi, ya Warwanda na ya Wakongo, they don't have necessarily kukua watazaana hapa Kenya. Kwa sababu ya nini? Wako na opportunity ya kuleta watu kutoka kwao wakiwa watu wazima. Kwa hivyo inamaanisha nini? Inamaanisha population ya wa kabila fulani ya Kenya ili iweze kugrow kutoka 1 to 10, 10 to 20, 20 to 30 ni mzaane. Hakuna njia ingine ya watu kuongezeka. Wacha nikupe mfano bila kupiga ati corners. Kabila la Wakikuyu, la Wajaluo, la Wakalenjin, la Wakamba, la Waluya, la Wakisii, la Wamijikenda. Okay? Hizo kabila wa Masai, hizo kabila pale Kenya sasa tukisema tunataka kuongeza namba ya kabila fulani from 1 million to 2 million, the only way is kuzaana. Lakini hizi kabila zingine za nimekutajia, mfano wa Somali, wa Burundi, wa Rwanda, wa Kongo, ili wa increase namba zao hawategemei kuzaana peke yake. Wanategemea kukua, watakuwa na zaana, na after kuzaana wanaweza kuwa wanaingiza watu wakiwa watu wazima na mpaka watoto, wanaleta watoto kutoka kwao. So inamaanisha with time hiyo mchezo ikiendelea, mtajipata kwa hii nchi yenyu wale watu wametoka nje wamefika mahali ambapo wamekuwa wengi sana kwa hii nchi yenyu. Design wao ndio mpaka wana make decisions, political decisions, security decisions, business decisions. Kwa sababu ya nini? Vitu mbili ambazo Mkenya mwenzangu unaweza kuja hivi hujaijua. Kitu ya kwanza, pale Kenya tuko na counties ambazo tunazitaka marginalized counties. Zile marginalized counties, wadau, zinapeagwa pesa mingi sana. Na sababu ya kupewa pesa mingi sana inakuwaga ni ili zigrow. Zinasemekanaga ziko grow. So zinapeagwa pesa mingi sana. Lakini ukienda zile county mpaka sasa ukiangalia ni maendeleo kidogo sana inaendelea huko. Most of the monies ambayo inapeangwa kwa hizo counties, wadau, tukubaliane tuongee ukweli, most of the monies inapeangwa kwa hizo counties inarudigi Nairobi. Inakuja kununua ma apartment, inakuja kujenga manyumba Eastleigh, na inakuja kufungua mabiashara kubwa kubwa. Hiyo ni number one. Number two, the fact that hawa majirani wetu wanaweza toka nchi yao. Na ile nchi yao, mimi nataka ujue Mkenya mwenzangu kama una habari. Nchi ya Somali ni nchi ambayo iko na utajiri mwingi sana. Wako na port, wako na minerals, sawa? Wako na makaa na wako na soko ya sukari. Kwa hivyo inamaanisha wakati wewe Mkenya unaingiza mali yako kutoka pale Port of Mombasa ama Lamu ama land port yoyote, jirani yako Msomali ako na nguvu ya kukua ataingiza sukari container 10 kutoka Kisimayu zikuje kwa boda, ahongane pesa kidogo na aingize sukari yake. Hiyo sukari ukumbuke hajalipa tax, kwa sababu ile tax, ile port yao ya kule inakontroliwa na si a centralized government. Kwa hivyo hiyo tax hata kuhongana atahongana kule na ile sukari ingie na pesa kidogo sana kwa hiyo port. Kwa hivyo inamaanisha huyu mtu wakati atafikisha hii mzigo yake Kenya, you cannot compete with that person. And that is the reason uliona wakati wa Somali wanaweza kufungua biashara, hakuna mtu anaweza kucompete na Wasomali. Kwani nyinyi hamjawahi jiuliza itakuwa vipi wewe uko na wholesale yako, lakini huyu mtu mwingine jirani ako na wholesale, hauwezi compete na yeye. Uko na duka, huyu mtu mwingine ako na duka, hawezi compete na yeye. Kwa sababu ya nini? Cost of production ama cost of doing business. Ile bei wewe unaingiza sukari yako na yake haziwezi fanana. Okay? Number 3. Hawa watu wadau, nimewaambia the fact that they have their own relatives back home. Hiyo inamaanisha wako na ability ya kukua. Biashara zinaweza kuwa zinafanywa kule, ile pesa inatumwa Kenya kwa sababu hawawezi develop hiyo pesa kule kwao. Kwa sababu ile nchi yao bado iko at a state of vita kiplani. Kwa hivyo inamaanisha all the business, ile sukari, ile makaa, ile biashara yote inafanywa kule, ile pesa yote inakuwa channeled Kenya, wanafanya biashara Kenya. Kwa hivyo inamaanisha wewe Mkenya wa kawaida hauwezi weza kucompete na huyu mtu. Hautawahi weza kucompete na huyu mtu. Kwa sababu ya nini? Huyu mtu pesa yake inatoka kwao, vitu zake za biashara zinaingia Kenya rahisi, na zaidi ya hivyo wako na pesa mpaka ya kukua, ataweza kupeleka relatives wake Europe, waende wasomee huko, wapate makazi mzuri huko, pesa tena ianze kurudishwa hapa Kenya. So unapata with time hawa watu wanaweza kukua na control economy yenu, kwa sababu they are the ones who are doing all the big business, they are the ones who are able to pay the politicians, they are the ones who are able to make real political moves. Because ya nini? Wameweza kusoma na kujiingiza kwa political systems. And since wanakuja wanapata nyinyi wa Kenya wa kawaida bado mko very confused, hamjielewi, wanaingia katikati yenu, wanajiplant, wanajiplant, wanajiplant. Within the next few years unapata hawa watu they have the numbers, ndio wengi sana kwa Kenya yetu, they have the money, they are all over, and they have put themselves in all positions of power. Wako kwa polisi, wako kwa NIS, wako kwa mabiashara makubwa kubwa, ndio maloya, ndio madaktari. So when they decide to take over, when they decide that now they want a president from them and things are going to be done according to what they want, you people hamtaweza kuongea. Mtakuwa kwa position ambayo hamtasema lolote. So mimi nakwambia Mkenya mwenzangu, sisi kama Wakenya, nimewaambia itafika mahali lazima tukue serious. Hii mambo ya kukua tunafanya mambo kiholela holela, we just do things bila kukua watu wanatumia akili hata kidogo. We don't look at the future effect, we don't look at the common goal. Tunafanya tu mambo for the sake of doing. Itakuja kutuuma vibaya sana. Na mimi nilikwambia Wakenya, kama mimi kama Wawesh, mimi kazi yangu ni kuambia ukweli. Utake kusikia ukose kusikia, ukubali ukatae, mimi I have done my part kama Wawesh. Peace out.